Maduka maarufu ya kuweka vitu rehani hapa Washington maarufu kama pawn shops yabadili mwelekeo katika miaka 30 iliyopita. Na mwanaharakati kutoka Tanzania Anna Alois Henga apata tuzo ya mwanamke jasiri duniani kwa mwaka wa 2019. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na hapa Washington DC maduka ya kuweka vitu rehani maarufu kama pawn shops yana wateja wengi wapatao milioni 30 na maduka hayo ni yapatayo 11,000 kote nchini Marekani. Maduka haya yanawasaidia na ni kimbilio kwa wale ambao pengine hawana rasilimali za fedha au kuweza kupata mikopo maeneo mengine. Lakini kuna baadhi ya watu wakitazama maduka haya vibaya, lakini yamebadilika katika miaka 30 iliyopita. Hebu tuungane na mwenzangu Hadija Riami aliyefuatilia maduka haya katika maeneo mbalimbali mjini Washington DC na vitongoji vyake.
Hufahamu vitu gani utavikuta kwenye duka la kuweka rehani. Wapi kwingine unaweza kupata mashine ya kuondoa theluji ambayo imewekwa karibu na koti zuri la kifahari, au saa ya ukutani ya karne ya 19 iliyozungukwa na laptop za kisasa. Eric Reiser, mmiliki wa maduka kadhaa ya kuweka vitu rehani katika jimbo la Virginia, angependa watu wengi zaidi kwenda kuyaona maduka yake yalivyo.
You don't see artwork and antiques.
Utaona sanaa, vitu vya zamani na mazulia. Duka la rehani ni sehemu nzuri mpya ya kufikia na kuingia na kuiona ilivyokuwa ya kisasa.
Pia katika maduka hayo utakuta vito vya thamani, vipande vya fedha na vitu vingine vya michezo. Huku mauzo yakileta fedha nyingi katika maduka ya rehani, mapato yake makubwa yanatokana na mikopo ya fedha taslimu, ambapo wateja wanaleta vitu vyao vya thamani ili wapatiwe fedha taslimu. Pia kuna maslahi katika kutoa mikopo, hasa ukiangalia benki inatoza riba. Kama fedha inalipwa katika muda wa siku 30, basi mteja anapewa kitu chake alichokiweka rehani, vinginevyo wauza maduka wanaviuza vitu hivyo.
People don't have any other outlet.
Katika kesi nyingine, watu huwa hawana njia nyingine ya kuweza kupata fedha wanazohitaji ili kujikimu kwa wiki, au pesa ya kutia mafuta kwenye gari au kulipia bili ya umeme.
Kama yalivyo maduka mengi ya rehani, Top Dollar imejiingiza katika mtandao kwa kuuza nguo zilizotumika kwenye internet. Ingawaje mmiliki wa duka hilo Michael Cohen amebaini kuwa maduka ya rehani kama lake huenda akaanza kuuza vitu kwenye mtandao wa internet ili kujikimu kimaisha, bado anahisi maduka haya yataendelea kuwepo.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alikuwa mgeni rasmi katika kutoa tuzo za mwanamke jasiri kwa mwaka 2019 ambao zilikabidhiwa na mke wa rais wa Marekani Melania Trump. Mmoja waliopata tuzo hiyo ni mwanamke kutoka Tanzania, Anna Alois Henga, ambaye ni wakili, hali kadhalika mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu nchini humo. Nilipata nafasi ya kuzungumza naye na kwanza kutaka kujua kuhusu haki za watoto nchini Tanzania.
Kwa kuhusu watoto kuna sheria maalum inaitwa sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Sheria hiyo inatoa namna ambavyo jamii inatakiwa iwajibike, sio mzazi tu, hata kama mtoto hana mzazi, hata jamii, majirani, wote wanapewa wajibu wa kutetea haki za mtoto. Kwa sisi tunachofanya, hiyo sheria tunahakikisha inajulikana Tanzania. Kwa sisi jukumu letu la kwanza kabisa kwenye kituo chetu ni kuhakikisha watu wanaifahamu hiyo sheria, wanafahamu haki za mtoto zikoje. Lakini mtoto yule anapokuwa amedhurika, tunamsaidia yule mtoto, tunahakikisha kwamba yule mtu aliyemfanyia kitendo kibaya amefikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Anna pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Nitaka kujua juu ya changamoto zake kama mwanaharakati anazokutana nazo, na haya ndio aliyosema.
Tunapata vitisho. Wiki mbili zilizopita nimetishwa. Yuko kwenye mitandao ya kijamii nikitishwa kuhusu kazi yangu ninayoifanya. Tunawekwa ndani, nimeshawekwa mara mbili katika kufanya kazi kwangu, kupelekwa polisi kwa kusingiziwa kwamba ninachafua amani kwa sababu ninawapa watu elimu kuhusu haki zao. Kwa hiyo tunapata changamoto nyingi zinazohatarisha maisha yetu, lakini pamoja na hayo sisi tunasonga mbele.
Asante sana Anna Henga kwa kuzungumza nasi, akiwa ndio mmoja wa wanawake jasiri 10 duniani kupata tuzo hiyo kwa mwaka 2019 kuweza kuzungumza nasi. Na hapa ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii kutoka jikuu la Marekani hapa Washington. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.